Baada ya nyota wa muziki kutoka Nigeria KIZZ DANIEL ambaye kwa sasa anatamba na kibao cha Buga alichoshirikiana na msanii mwenzake kutoka huko huko Nigeria Tekno Miles kushindwa kuperform siku ya Agasti 7 ambayo ilikuwa ni show iliyoandaliwa special kwa ajili ya wimbo wa Buga, ingawaje kulikuwa na performance ya wasanii kadhaa kutoka hapa ndani ya Tanzania. Msanii kama Marioo na Sarafina of course walihusika ama walikuwepo kama wasanii ambao wakuchangamsha watu wakiwa wanamsubiri KIZZ DANIEL na kwenda kuiperform Buga. Sasa baada ya KIZZ DANIEL kushindwa kuperform, mengi yakaanza kujiri, akaonekana akifikishwa katika kituo cha polisi cha Oysterbay. Hii ni katika ile tuhuma ya kwa nini alishindwa kuperform, ingawaje tayari alishalipwa pesa ambayo alikuwa akihitaji. Maneno yakiwa ni mengi sana, wengine wakizungumza kwamba KIZZ DANIEL alishindwa kuperform ni kutokana na hakuwa na mavazi, na wengine wakisema kwamba mavazi yake aliyasahau nchini Kenya. Kitu ambacho kinashindwa kuingia akilini ni kwamba mavazi ameyasahau Kenya, kwa nini alishindwa kuzungumza pale tu alipofika katika hoteli ambayo alipangiwa mpaka anafika kwenye show, ndipo ambapo anaanza kusema kwamba mavazi yake ameyasahau nchini Kenya. Lakini hayo ni moja kati ya vitu vingi ambavyo watu wanavizungumza kwa kudhania kwamba huenda ndo zikawa sababu ama sababu ya KIZZ DANIEL kushindwa kuperform katika ile show iliyokuwa inafahamika kama Buga Summer. Sasa yote akizidi kuendelea, bado KIZZ DANIEL yupo ndani ya Tanzania, yupo ndani ya Dar es Salaam, na jana katika majira fulani alionekana akitoka katika kituo cha Oysterbay na akichukuliwa na nyota wa muziki kutoka ndani ya Tanzania, yani hapa Tanzania, HARMONIZE, ambapo inasemekana kwamba katika ile sababu ya kwamba alikosa nguo za kuperform, HARMONIZE alihusika katika kumpelekea nguo zake, lakini still bado KIZZ DANIEL alileta ubishi na kushindwa kuperform katika hiyo show kwa hayo madai yanayosemekana kwamba ilikuwa ni mavazi. Sasa kuna moja kati ya video clip ambayo inasambaa na hii ilikuwa ni interview ambapo of course inaonekana promoter ambaye ndiye aliyehusika katika kupromote lakini kuiandaa hiyo show ya KIZZ DANIEL akizungumzia malipo ya show hiyo na akizungumzia sababu ya KIZZ DANIEL kushindwa kuperform katika hiyo Buga Summer, ambapo promoter anasema kwamba paka anaiandaa show hiyo alitumia zaidi ya milioni 700 za Kitanzania na alimlipa KIZZ DANIEL takriban shilingi milioni 140. Na promoter anaendelea kusema kwamba sababu ya KIZZ DANIEL kushindwa kuperform, KIZZ DANIEL alimwambia kwamba amesahau cheni zake za dhahabu ambazo huwa anaperform katika majukwaa mbalimbali, hivyo atashindwa kuperform kwa sababu amekosa hizo cheni zake za dhahabu. Promoter anaendelea kusema kwamba alivyosema kwamba amesahau cheni zake za dhahabu hivyo atashindwa kuperform, HARMONIZE alijitolea kutoa cheni zake za dhahabu ili KIZZ DANIEL aweze kuperform kwenye stage, lakini still bado KIZZ DANIEL aligoma na hakuweza kuperform katika stage kwa sababu hiyo ya kusahau cheni zake za dhahabu. Kwa mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, kipi ambacho unaweza ukakizungumza hapa kwa hili swala ambalo limeibuka tena? Sababu ilikuwa ni cheni yake ya dhahabu ambayo alisahau, hivyo alishindwa kuperform kwenye stage. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.